Ya kusafirisha mafuta kutoka kaunti hiyo hadi nchi jirani ya Uganda na Tanzania, wakidai zimechangia kudorora kwa biashara yao. Laban Shikokoti na uketo wa taarifa hii.
Wametuletea meli ya kwanza, wakaongeza ya pili, na kwa meli moja inabeba capacity ya trailer 250.
Wakizungumza na runinga ya TV47 wakiwa katika kituo cha kibiashara cha Pipeline kilomita chache kutoka jiji la Kisumu, wafanyabiashara wadogo wadogo wamelalamika kudorora kwa biashara kutokana na meli hizo za kusafirisha mafuta kutoka eneo hili, hali ambayo inazidi kuzorotesha uchumi.
Hapa Pipeline kulikuwa pazuri sana na saizi biashara imezoreka sana.
Hiyo meli yenye ililetwa hapa, meli mbili yenye inabeba mafuta, inafanya kazi imesambaratika hapa. Malori zinabeba zenye zilikuwa zikibeba hapa zimeenda kubebea Uganda.
Kitambo tulikuwa tunapiga kazi hapa mzuri, lakini siku hizi hatuoni kazi. Kazi ni shakabagala sahii hapa Kisumu kwa Pipeline.
Na hao foreigners wenyewe wenye kukuja na meli mbili hawatu promote, hawakuli kwa mahoteli zetu, hawapandi bodaboda, wanakaa kwa meli, wanakula huko, wanafanya vitu zao. Na sisi tulikuwa tunategemea hao madereva, na hao madereva mumewatoa, ndio walikuwa wanatuendeleza kimaisha, kimaendeleo. Tulikuwa tunalisha naye mpaka watoto wetu.
Wametoa wito kwa serikali kuu kupitia idara ya uchukuzi na usafiri kuondoa meli hizo kwenye ziwa Victoria ili madereva wapate ajira kusafirisha mafuta kutoka eneo hili hadi nchi jirani za Uganda na Tanzania, hali itakayofufua uchumi.
Kama inawezekana watuondolee hizi meli hapa, kazi irudi vile ilikuwa kitambo.
Sasa si tukufe ama tufanyaje? Juu wenye meli ndio wanakula, sisi hatukuli. Kama customer hatuna sahi. Unaona tumepark mapikipiki hapa, tunatamani tu tuchukue hizi mapikipiki zetu tupeleke huko scrap ziuzwe huko juu hatuna kazi. Sasa tuko njaa na serikali, kama tulikuchagua na tena tulikuwa tunakupenda, kama unatupenda utufuatilie, na kama hutaki kutufuatilia, hii pipeline iko hapa na tuko na more companies hapa, na hizo kampuni zote haitusaidii.
Wamesema hali ya sasa imechangia pakubwa kudorora kwa usalama katika eneo hili, kwani wakazi wengi wamepoteza nafasi za ajira kutokana na meli hizo kuanza kuhudumu katika eneo hili. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.